Naam, karibu sana mtazamaji, tuko na Wycliffe ndani ya studio na kwa hakika naona jumbe zimeendelea kuingia na simu pia zimekuja kwa wingi. Tukizungumza na Wycliffe ambaye anasema kwamba ana tatizo lenyewe ameweza kulieleza kwa ufasaha zaidi na shida ambazo anazozipitia kwa hivi sasa, na labda uende kupunguza tu.
And wacha niweke silent.
Na mtazamaji, na ameweza kuzungumzia mtazamaji akisema kwamba wewe ndio the only hope, kama anavyosema kwamba ametembea kila mahali lakini anaonekana kwamba hasaidiki, ila kitu ambacho kinamponza kiasi ni ukosefu wa hela, na pia vile vile anasema sio hela tu peke yake anahitaji mtazamaji, anahitaji pia ushauri na saha. Wycliffe, ukisema kwamba unahitaji counseling unamaanisha nini?
Oh, I'm a human being. And human being is we are falling short every day. Like unajua ukosefu wa fedha pia naweza wachangia sana kufikiria zaidi, na pia unajikuta umefanya kitu ambacho hakifai. So when I mean I need a cancer, I mean it's a wide thing because, but more so particularly on matters concerning my situation now, itanisaidia zaidi kulingana na hali yangu ya saa hii niweze kupata kurudi kwa maisha ya kawaida venye nilikuwa mwanzo. Yes, so I need a counselor who will be at least naweza reach out him or her anytime, nimwambie na feel hivi, so that tunaweza ongea like yeah, such kind of a thing.
Wycliffe, ukisema maisha yako ya kawaida kama ulivyokuwa mwanzo, maisha yako yalikuwaje?
Nilikuwa sawa, nilikuwa sawa. Hata okay, kimwili sana nilikuwa sana. Hata nikiangalia hapa studioni sioni mwenye naweza kuwa nilikuwa natoshana na yeye. Hakuna mtu mwenye nilikuwa natoshana na yeye. Hata shingo yenyewe nilikuwa sawa, nilikuwa sawa.
Nilikuwa na mwili mkubwa.
Huu ugonjwa umenimaliza kabisa. Sasa mtu mwenye anavaa 38 ukijikuta tena unavaa hizi 28 zenye navaa saa hii, saa hii navaa 28 waist. Unaona sasa nimeisha. Yes. Na hii kitu inanikula, inanyonya damu kabisa. Inaninyonya damu kabisa. Na hiyo nosebleed hiyo nayo imekataa kuisha. I've been trying, hata nikienda kwa daktari namwambia daktari, nisaidie niweze kupata jinsi ya kustop ku nosebleed hata tukiendelea na matibabu because it has persisted. Na naamini kwamba nikipatana na huyu daktari wa endocrinologist, obvious mambo zangu zitakuwa zimeanza kuenda sawa, unaona, because the last time nilikuwa OC I met a general surgeon, na ule mwenye nafaa kukutana na yeye ni daktari wa hormones, ndio aweze kuangalia kulingana na hizo tests aone kama atanibadilishia dawa, unaona. Yeah, so nikipatana na mtu kama huyo nitashukuru zaidi. Yes.
Kabla ugonjwa kuvamia Wycliffe, ulikuwa umepicture maisha yako yakoje?
Yes. Maisha yangu nilikuwa naona maisha yangu yatakuwa sawa.
Ulikuwa unataka kuwa vipi?
I've always dreamt of becoming a software engineer, and with software engineering, there are a lot of and wide of things that I know I can be productive in that field, and what I can do specifically to also help those who doesn't have and who are also willing to be in that kind of an environment, unaona? Because venye tu nilikuambia hapo mwanzo, I'm a total orphan mwenye sina wazazi niseme. So I have got only one, only my grandma mwenye huwa naenda kwake, unaona. So she also expects from me. And I was thinking,
Kwa hata nyanya nyumbani sidhani kama anaelewa situation. Ukimwambia nimefura hapa, anaona tutakunywa dawa.
unajua, na pia wacha hata hivyo, unajua mara nyingi tunaongea na yeye, na in as much hata nasikia vibaya, siwezi mwambia yote kwa sababu I know the pressure nitampatia exactly.
Unaweza mstress.
Because she has also tried, unaona, from 2 years old ukiona nimefika hapa with her help, naona amenisaidia. So she's kind of a person nafaa kuwa narudisha mkono sasa. Sifai kuwa ati bado nampatia stress ya oh, hii rent sijui nini, such kind of things.
So deep down unahisi kwamba unamfail.
I've failed her. Si hata kuishi. I've totally failed her.
Lakini si kupenda kwako.
But sio kupenda kwangu, because I wish if I would have been okay, Hata angekuwa anapata kitu, hata kama sio daily but monthly, at least angekuwa anapata ka tip yake ya kukunywa chai. Lakini saa hii it is me who wants that tip. So mambo nimemfail kwa mpaka saa hii. I accept. Yeah, nimemfail.
But unaamini kwamba ukifanya operation, ukipata huyo specialist?
Leave alone that. I believe deep down me, regardless of these waves, I know I have a brighter future.
Kabisa.
And I believe in myself. I'm this kind of a person. Hata hiyo kazi yenye nafanya hiyo ya kuosha taa, ule mwenye alinifunza, tukienda na yeye huwa nakuanga mbele yake. Kujituma, unaona kujituma hiyo naye najitumanga, najituma mpaka wenye tunafanya na wao wananiambia, "Hey, bro, kama uko mgonjwa na unajituma hivi, ungekuwa sawa, ungekuwa aje?" Hata okay, I have got friends. Me, I'm a Luo, but I have got even friends wenye wako Kikuyu. Kikuyu wanajulikana na biashara, but ukiona Mkikuyu anakwambia, "Bro, wewe."
We ni wetu.
Yeah, so kujituma najituma, and I believe from hii ugonjwa, Mungu akiwa na mimi, I know he has never let me down. I know this is just a situation that a normal human being anaweza pitia. I will have a brighter future.
Inshallah.
I believe I will have a brighter future to be productive back to the economy, to the community, to the hands that helped me, unaona? Yeah, and even those who never helped me, but they're also willing to be helped, unaona? Kuna watu wengi hapo nje, mi niko kwa ground. Unajua nyinyi, sometimes, I'm sorry to say this, but nyinyi unajua mkitoka hapa unaingia kwa gari, unaingia kwako. Mara nyingi ndio upate nafasi ya kutokea kuwasiliana na watu hapa nje. People are really going through a lot. Especially huko maeneo ya nakaa. People are really going through a lot. Hata kukula peke yake ni shida.
Ni shida.
It's a problem. I can just tell you. Unajua ukikuja kwa ground utaona venye watu wanaishi huko. We are in a total mess. Yeah, we are in a total mess.
Naam, Wycliffe, pole sana, natumai kwamba utaweza kusaidika.
Amen.
Ile Wycliffe aliingia hapa na sasa hivi ambaye niko naye nadhani ni Wycliffe tofauti sasa hivi.
Exactly.
At least kuna hopes.
I'm relieved because of kwa kuongea. Unajua pia kwa kuongea inatoka.
Inatoka.
Unajua hata kama hujasaidika directly, lakini you have shared, at least you feel hiyo burden iko relieved kidogo, unaona? Yes, so that is why I also talked about a counselor. Unaona? He or she will play a very big role in my life.
Big role, inshallah.
Exactly.
Inshallah tutaweza kutafutia. Na umesema kwamba operation ni 160,000.
160,000, but there are a lot of money that are exactly, leave alone that, like I told you, this medication is, the drugs are not responding.
Kuna expenses, kuna
So lazima nibadilishiwe dawa, nimeze kwanza, tena tena ndio it needs a lot of more than that 160 to be precise. Hiyo 160 ni the procedure. So these other things, dawa, umeenda hosi, umerudi tena, unaona vitu kama hizo. Like sahii, I'm sorry, sijui kama wananiona, the Kenyatta National Hospital. I was supposed to go there on 6th. Nikakosa pesa, nikakosa kupimwa ile result yenye walikuwa wanataka. Ningeenda huko kufanya nini? Aya, on 8th niliandikiwa 6th na 8th. I don't want to lie. I never went there kwa sababu hata hiyo picha yenyewe sijapigwa. Unaona? So naenda huko kufanya nini? Because hizi picha na hii result ndio inatakikana huko ndio waweze kuni advise what I'm supposed to be doing next.
Aya, pole sana Wycliffe, natumai kwamba utapata usaidizi leo.
Thank you.
Kesho uweze enda Kenyatta ukafanya vipimo ambavyo vinatarajiwa.
Tashukuru sana.
Labda kwa kifupi tu mtazamaji, niweze kusoma paybill. Anasema na nambari ya simu na pia vile vile paybill. Paybill account number ni 247247, alafu account number ni 0724243060.
Yes.
Account number ni 0724243060 ambayo ni sawa sawa na namba ya M-Pesa, sio?
Definitely.
Naam, namba ya M-Pesa yake ni 0724243060.
Zikiingia hapo zote.
Ukitaka kumsaidia Wycliffe, kwa wale ambao imeguswa, naona jumbe ni nyingi, simu pia inaita.
Tunatumai kwamba leo Wycliffe utatupigia simu kusema kwamba kila kitu kiko shwari na kuna matumaini.
Amen. Amen.
Naam, mtazamaji, nasema shukran sana kwa muda wako. Nimekuwa naye Wycliffe ndani ya studio. Hadi wakati mwingine Maulana atakaporidhia. Umekuwa nami Lulu Hassan na kutakia utazamaji mwema. Kwa heri.